Natangaza nimerelease albamu yangu ya kwanza tangu nianze mziki zaidi ya miaka 10. Leo ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza. So mrefu zaidi ya miaka 10 nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi, nimekuwa nikiwasemea always, na ndio maana ndani ya miaka 10 na zaidi hiyo mpaka leo bado mimi nipo. Ukitoa wasanii watano wanaofanya vizuri, ukiniacha utakuwa umewakosea sana wananchi. Ni kwa sababu nimekuwa nikizungumza maisha ya watu ya kila siku kwenye mziki wangu. So leo rasmi albamu yangu imetoka. Albamu inaitwa Rais wa Kitaa. Album ina nyimbo 14. Hivi ninavyozungumza, ukiingia kwenye mitandao yote, digital platform zote tayari inapatikana. Nimeshirikisha wasanii kadhaa kadhaa kutoka nyumbani na nje ya Tanzania. Nimemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Runtown. Nimemshirikisha Meja kutoka Kenya. Na kwa nyumbani nimeshirikisha wasanii kadhaa. Niwataje tu ambao nitawakumbuka kwa haraka. Nafikiri nawakumbuka wote. Ni albamu ambayo ina nyimbo 14. Nimemshirikisha Jux, nimemshirikisha Alikiba, nimemshirikisha Marioo, nimemshirikisha AY, manager nikumbushe mwingine. Nimemshirikisha Maua Sama. Nimeshirikisha zaidi ya watu watano au sita kwenye hii album. Album tayari imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote. Cha pili ni washukuru wasanii wenzangu wote ambao walikubali kuchukua time yao kushiriki kwenye albamu yangu. Mara nyingi sana niwaambie tu waandishi wa habari na wananchi popote pale walipo, mmoja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto kubwa sana kuwashirikisha wasanii, na ndio maana napata gharama nyingi sana kwamba mbona kila nyimbo unaimba mwenyewe. Mimi huwa napata shida sana kuwashirikisha watu kwenye nyimbo zangu kwa sababu wasanii wa Tanzania wengi ni waoga, wanaogopa kusema ukweli, wanajua design ya mziki wangu. Kwa hiyo nikiwaambia tufanye wimbo wanaanza kurudi nyuma, wanasema lakini mimi ni mtu ambaye niliamua kusimama sehemu ambayo nina imani ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka leo nafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo najivunia, lakini niwashukuru wasanii ambao wamekubali na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu. It means shukrani kwa mashabiki wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi. Ilifika kipindi ilibidi nimtumie mtu wimbo kwanza usikilize ndio asema okay sawa, huu tutafanya. So niseme shukrani kwa wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu ya Rais wa Kitaa. Pili nishukuru ma producers wote walioshiriki kukamilisha albamu yangu. Niseme shukrani kwa sababu tumetengeneza chakula kizuri kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza, wakitusupport. Maisha tulionayo bila mashabiki ambao tulionao, ambao ni walala hoi wenzetu, asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava tunatoka kwenye maisha magumu sana. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, tukifanikiwa huwa tunawasahau sana. Hawa wanaotusupport wana mchango mkubwa sana kwetu, so tuna kila sababu ya kuwakumbuka na kuwasemea. Sometimes tunaona changamoto ni nyingi, kupitia viongozi wetu, kupitia kwa sababu wao ni binadamu kila aina, wameacha shughuli zao, wamekuja kunisikiliza. Wauza maziwa, yeah. Wamekuja kunisikiliza kwa sababu mimi wanaamini kabisa mimi ndio msemaji wao, wanaamini mimi ndio rais wa kitaa, wanaamini mimi ndio mtu ambaye naweza kuwasemea matatizo yao. Tofauti yangu mimi na wasanii wa singeli ndogo sana. Naweza nikakupa mfano mzuri. Hakuna mtu anaweza kushindana na wasanii wa singeli kwenye show zaidi ya Nay wa Mitego ambao ndio rais wa kitaa, kwa sababu mziki wa singeli ni mziki wa mtaani. Kwa watu wa mtaani wale wenye maisha ya kawaida sana ndio wanashabikia huo mziki. Ndio maana ukikutana nao na mimi kwenye show tutavurugana, tutapelekana kwa sababu mashabiki wetu na design hii. Mimi nasikiliza sana singeli. Sina wasanii wa Bongo Flava wengi ambao ni washikaji zangu, lakini asilimia kubwa ya wasanii wa singeli ni wasanii ambao naweza nikapigana nao simu tukacheka tukataniana, wakaja nyumbani wakanitembelea, lakini sio wa Bongo Flava. So imekosekana tu time ya kumshirikisha msanii kwenye albamu yangu, lakini next project wasanii wa singeli kwangu mimi ni simple zaidi.
Sawa.